Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na ninayekuletea somo la leo naitwa Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani, na leo nakuletea ahadi ya Mungu kwa Nuhu ambayo ni ahadi ya Mungu kwa waamini. Mafuriko ya Nuhu yalikuwa ni kivuli cha hukumu ijayo kwa watu wasioamini. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Miaka 120 ni miaka ya neema ya Mungu. Mungu alizuia mafuriko yasitokee kwa miaka 120, Nuhu akihubiri habari njema za neema ya Mungu. Watu hawakuamini injili ya Nuhu licha ya kuhubiriwa kwa miaka 120. Nuhu alipoondoka kuingia ndani ya safina na uwepo wa Mungu uliondoka, mafuriko yakaja yakaangamiza watu wote wasioamini. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 20, watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanne, waliokoka kwa maji. Uvumilivu wa Mungu ni muda ambao Mungu alikuwa akisubiri watu waamini injili iliyohubiriwa na Nuhu ili waokolewe na mafuriko. Siku zote mpango wa Mungu juu ya mwanadamu ni wokovu. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kuwa watu wote waokolewe na waijue kweli. Ni ajabu kuona mtu anapigana na mapenzi ya Mungu. Ni ajabu kuona mtu anapingana na mapenzi ya Mungu kwa kuwaombea adui zake wafe. Kwa sasa unajua mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Waombee hao adui zako wamwamini Kristo waokolewe. Nuhu aliamini akaokolewa na mafuriko. Ukisoma Waebrania sura ya 11 mstari wa 7. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Nuhu kama mtu aliyemwamini katika Kristo na kuhesabiwa haki, Mungu alizisema ahadi za mtu aliyeamini kwake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Sadaka ya kuteketeza ni kivuli cha kifo cha Yesu Kristo. Nuhu aliamini katika kifo cha Yesu Kristo, Kristo kwa ajili ya ulimwengu. Na Bwana alipoiona sadaka ya Kristo, harufu nzuri ilidhihirika. Mungu anaridhishwa na Kristo. Ili na wewe umridhishe Mungu ni kumwamini Kristo pekee. Amini katika kile Kristo amefanya kwa ajili yako, kazi ya msalaba iliyokamilika. Mungu alimwahidi Nuhu kuwa atailaani nchi tena, hatailaani nchi tena. Maana yake hakutakuwa na laana tena katika nchi. Nchi itabarikiwa kwa ajili ya yeye aliye katika Kristo. Ni ajabu watu wanakomboa ardhi, lakini ardhi haina laana, imebarikiwa kwa ajili yako. Lakini pia Mungu alimwahidi Nuhu kuwa hataipiga nchi tena. Hakuna na hasira ya mwanadamu. Huu ni uhalisi kwetu leo tunaomwamini Kristo. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mwamini hana laana, yupo katika Kristo, amebarikiwa kwa baraka zote. Mtu asikufanye mateka eti akuvunje laana za ukoo au mzaliwa wa kwanza au kuitwa kwenye semina za mwanamke na uzao wake. Hivyo vitu si sahihi. Huna cha kukomboa. Kristo alikamilisha hilo msalabani. Ukisoma Waibrania sura ya 8 mstari wa 12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Siku uliyomwamini Kristo ulipokea msamaha wa dhambi wa milele. Mungu hakumbuki tena uovu wako. Ni wewe ndiye unayejihukumu kwa mambo ambayo ulitenda zamani, lakini Mungu hatunzi kumbukumbu za dhambi kwa sababu Kristo Yesu alizichukua zote, hakukuachia hata moja. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya roho ya uzima ule ule ulio katika Kristo umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Acha kujihukumu, Mungu hakukuhukumu. Ukiyajua haya utaachana maombi yasiyo na maana yoyote wanayoita maombi ya toba. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 17. Maandiko yanasema, na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nilifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, na utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu nanyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kile kiumbe hai katika wote wenye mwili kilicho katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Upinde wa mvua. Mungu anasema anaweka agano lake la amani kati yake na mwanadamu. Upinde wa mvua ni kivuli cha Kristo. Kristo Yesu ndio agano la amani kati ya Mungu na mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Adhabu ya amani yetu ilikuwa katika Kristo Yesu. Kwa sababu ya kile alichokifanya Kristo, mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu, kama inavyoonekana kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Hakuna mtu atakayechukuliwa sasa. Watu wote wana nafasi ya kupokea wokovu. Mungu hamchukii mtu yoyote, anawataka watu wote wamwamini Kristo waokolewe. Kabla ya Kristo kufa kwa ajili ya ulimwengu, kuna vipindi kama vya gharika ya Nuhu, Sodoma na Gomora. Wazaliwa wa kwanza wa Misri. Mungu alikuwa anaokoa walioamini na kuwaacha wasioamini waangamie, lakini sasa hata wasioamini hawaangamii mpaka siku ya hukumu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 8 hadi wa 10, kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu, maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wewe wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Tunaamini na Mungu. Mungu hana hasira na mwanadamu yeyote. Hasira zake ziliisha kwa Yesu Kristo. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu Neno la upatanisho. Neema ya Mungu kwa sasa ipo kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tuna kazi ya kuhubiri na kuwahubiria watu wote wajue kuwa wamesamehewa dhambi zao. Waamini ili wapokee msamaha wa dhambi. Zingatia, upinde wa mvua ulikuwa kivuli cha Kristo na Nuhu kama zana ya mafunzo, sio kwetu leo. Naamini umebarikiwa. Imeandaliwa na Pastor Shadrack Lugaya wa kanisa la Grace and Truth International Church, Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Uwe na siku njema, tukutane video itakayofuata.